Anasema wafaqahu Allah, babu jawazi ghinai aljawari as-sighari والضرب بالدف في العرس ونحوه واستماع الرجال لذلك. Lango huu babu jawazi ghinai aljawari, lango unaobainisha juu ya kujuzu na kufaa kuimba kwa watoto wadogo, mabinti. Aljawari sighari, vibinti vidogo ambavyo havijafikia baligh, wanaruhusiwa kuimba hawa. Wadarbi bidufi, na kupiga dufu. Fil ursi, katika harusi, maana harusini. Wa nahwihi, na mfano wake. Wastimai rijali lidhalika, na kusikiliza wanaume nyimbo hizo za watoto. Hadithi ya 24, hadithi ya Ar-Rubai' binti Muawidh. Anasema wafaqahu Allah, ani Ar-Rubai' binti Muawidh, imepokelewa kutoka kwa Rubai' binti Muawidh radhiyallahu anha. Rubai' binti Muawidh bin Afra, bin Afra. Na kisa chake huyo alimvunja mama mmoja jino lake. Watu wa yule mwanamke aliyevunjwa jino na Rubai' wakienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kushtaki, hukumu ikatoka kisasi. Kisasi ni nini? Avunjwe naye jino lake. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن، jino kwa jino, والجروح قصاص. Mmoja katika jamaa zake akamhoji Mtume sallam, atuksaru thaniyatu rubai'? La wallahi, linavunjwa jino la Rubai'? Wallahi haiwezekani. Mtume anamwambia kitabu Allahi alqisas, kitabu cha Allah kimekuja na qisas, kimeamrisha qisas katika hilo. Anauliza tena, avunjwe Rubai' jino? Wallahi haiwezekani. Mtume anamwambia kitabu Allahi alqisas. Anarudia tena, atuksaru thaniyatu Rubai'? Mpaka mwisho familia ya wale waliovunjiwa dada yao jino lake wakasamehe, tumesamehe ya Rasulullah. Mtume akaendelea kutoa baadhi ya maneno kwamba wako katika waja wa Allah ambao lau kama ataapa kwa Allah, Allah anakitakasa kiapo chake. Akasema wallahi havunjwi, na kweli halikuvunjwa. Kuwa hawa ndugu zake mwisho walitanaza, basi ya Rasulullah. Rubai' binti Muawidh qalat, anasema jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallama, yadkhulu hina buniya alayya, amekuja Mtume sallallahu alayhi wasallama yadkhulu, akiwa anaingia nyumbani kwangu au nyumbani kwetu, hina buniya alayya, ile siku niliyoolewa, manake usiku wa harusi yake, lailata ursiha wa zafafiha, siku ambayo aliolewa na sahaba aitwaye Iyas ibn al-Bukair al-Laythi. Mume wake alikuwa ni huyo Iyas ibn al-Bukair al-Laythi radhiyallahu anhu. Fajalasa, akakaa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia siku hiyo, Ala firashi, alikaa juu ya godoro langu. Kamajlisika minni, kama ulivyokaa wewe hapo jirani nami. Maneno haya anamwambia nani? Anamwambia at-tabi'i, moja katika matabiina ambaye ni Khalid ibn Dhakwan. Khalid ibn Dhakwan. Baadhi ya ahli ilmu wanasema huenda alikuwa ni mahram wake, yani Khalid ibn Dhakwan alikuwa ni mahram wa Rubai' binti Muawidh, au alikuwa ni mamluki wake, mamluk kwa maana mtumwa wake, moja katika hayo. Ndio maana akawa yuko naye karibu, kamajlisi kamini, kama ulivyokaa wewe hapa jirani nami, ndivyo alivyonikalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema faja'alat juwairiyatun lana, vikawa vibinti vyetu. Juwairia ni tasghiri ya jaria, jaria binti, juwairia kibinti, kimepewa tasghiri kibinti, binti vyetu vidogo vijuwairiyat. Faja'alat juwairiyatun lana, vikawa vibinti vyetu, yadribna bidufi, vinapiga dufu. Kupiga dufu za mazao, wanasema katika minasaba kama hii ni katika hali ya kuitangaza ndoa, min babi al-i'lani lizawaj. Piga dufu ni sunna kwa wanawake, lakini juu yao wasipaze sauti, sunna kwao piga dufu kwenye minasaba kama hii. Wayandubna man qutila min abai, kwenye riwaya min abaihinna yauma badrin. Wayandubna, huku wakiwa wanataja wasifu man qutila min abai, wa wale waliouliwa katika wazee wetu, kwenye riwaya min abaihinna. Wayandubna, huku wakiwa wanataja wasifu wa wale waliouawa katika baba zao, yauma badrin, siku ya vita vya Badri. Wanataja wasifu wao kwamba walikuwa ni mashujaa, wataja neema yao, ukarimu waliokuwa nao, ashajaa walbatal au albutula. Ndio nyimbo zao hizo wanaimba kwenye harusi. Idh qalat ihdahunna, mara akasema mmoja wao, mmoja wa vile vijibinti katika kuimba imba kwao, wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadi, na tunaye nabii anayejua ya kesho. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkataza juu ya maneno haya, akimwambia da'i hadhihi, acha haya, acha maneno haya, waquli billadhi kunti taqulina, naendelea kuyasema yale mliokuwa mkiyasema mwanzo. Endelea kusema, endelea kuimba yale ya mwanzo. Ama masala kwamba tunaye nabii anajua ya kesho, hili jambo hakulinyamazia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jambo la kujua kesho hakuna yeyote, hakuna nafsi ya yeyote inayojua kesho itachuma nini, hakuna, kama alivyosema Allah katika Qur'an, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi ya yeyote inayojua kesho itachuma nini, sio nafsi ya nabii wala asiyekuwa nabii.
Sababu haya yanaingia katika mafatihul ghaib, funguo za ghaibu amepwekeka nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin. Mafatihul al-ghaib al-khamsa nitajwa katika sura Luqman aya za mwisho. Inna Allaha indahu ilmu as-saa, yeye ndiye anayejua kiyama kitatokea lini. Ilmu ya kiyama ipo kwake yeye. Wa yunazzilu al-ghaith, na yeye ndiye anayeteremsha mvua, lini itashuka, kwa kiwango gani, itaathiri vipi, ilmu hii iko kwake yeye. Wa ya'lamu ma fil arham, na ndiye peke yake anayejua yaliyomo katika matumbo ya kina mama wajawazito. Peke yake ndiye anayejua cha kike, cha kiume, kizuri, kibaya, kitakuwa takia, kitakuwa asia. Hata watu wakisema kwamba leo hii kuna vifaa wanaweza wakaona wa kike au wa kiume, bali wanawazuoni wanasema wamejua hilo baada ya kupita miezi kadhaa, kabla ya hawawezi. Na mara nyingine pia wanadanganya. Mara kadhaa mtu ashaambiwa andaa nguo za mtoto wa kike, alafu mwanamke anaandaa majiguo hayo chazaliwa cha kiume. Pia hawajui kwamba atakuwa ni shaqiyun au sa'id. Hii bado liko katika ilmu yake subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anajua yaliyomo katika matumbo ya kina mama. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, la nne hilo. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, la tano. Hizi ni mafatihul ghaib. Hakuna nafsi yoyote inayojua itafia wapi. Anaweza akajua mtu alipozaliwa, lakini wapi atafia hakuna anayefahamu hilo. Da'i hadhihi, achana na hili, siseme haya. Waquli, naendelea kuyasema, billadhi kunti taqulina, yale uliyokuwa ukiyasema. Akhrajahu al-Bukhari. Anasema ahlul ilmi, fihi iqbalu al-alim wal-imam. Tunajifunza katika hii hadith kwamba kumbe imam au alim, mwanazuoni, anaweza akaenda katika harusi ambayo ndani yake kuna upumbao, laibun wa lahu, upumbao, unaimba watoto wanacheza, lakini lahu ya mubah, isitoke katika umubah ikaenda katika uharamu, kwamba labda kwa kuna vinanda kadha, dufu tu watoto wanaimba, wanacheza, wanarukaruka, jitoto vidogo, hakuna zumari, hakuna kadha. Na hilo dufu pia ahlul ilmi wamelizungumzia kwamba ni lile ambalo kwamba limewekewa ngozi upande mmoja, ngozi ya mnyama ambayo haijafanyiwa adabgh, ikawa imetolewa yale manyoya yake, wanapiga piga inatoa sauti, ile ndio imeruhusiwa. Kuongeza ngozi nyingine upande wa pili, hili haliitwi dufu, inaitwa at-tablu, wamekataza ahlul ilm. Na hili dufu likiwekewa vitu vingine ambavyo huleta sauti nyingine pia limekatazwa. Kuna madufu yanawekewa vitu kama kwetu tunaita visoda. Chupa ya soda ina kisoda kule juu, kile kifuniko chake tunaita kisoda. Wana kibonda bonda kinanyooka, unaviingiza mule. Kwa hiyo ukipiga inatoa sauti nyingine hivi. Pia limekatazwa hilo na baadhi ya ahlul. Ibaki dufu, dufu kama dufu. Wapige wenyewe kina mama na dada, mabinti juwairiyat. Mfano wa hadithi hii katika kujuzisha haya, hadithi ya Ibn Abbas, hadithi ya Abdullah ibn Abbas imetajwa katika takhriji Mushkil al-Athar. Ankahat Aisha dhata qarabati laha rajulan min al-ansari. Hadithi inasema hivi, Abdullah ibn Abbas anasimulia Ibn Abbas kwamba mama Aisha radhiyallahu anha alimuozesha binti ambaye alikuwa ana ukaribu naye. Kwenye riwaya nyingine binti huyu alikuwa ni yatima akilelewa na Aisha, akapata riziki ya ndoa.
Aisha akamwozesha, kwa maana akasimamia ndoa yake, wa ila sio wali wake, kwamba akasimamia mama Aisha binti yake alikuwa akimlea, akamuozesha. Akamuozesha rajulan min al-ansari, mmoja wa maansar. Fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaja bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akamuuliza Aisha, ahdaitumul fataa, je, yule binti mlishampeleka kwa mumewe? Wakajibu naam. Mtume akauliza alayhi salatu wassalam, arsaltum ma'aha man tughanni, mmemtumia ambaye atakwenda kuimba? Aende kule akawa anapiga kijidufu, wanaimba kwa mashairi mazuri isiyokuwa na matusi. Kwenye riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wassalam anamuuliza Aisha, ma kana ma'akum lahun, kwani hamna jambo la upumbao? Hamna dufu? Hamna dufu? Mkamsindikiza nale yule kama furaha na sherehe, kwa watu wanaimba. Fa innal ansara yu'jibuhum lahu, kwani hakika maansari wanapenda pumbao kama hilo. Kwa maana wanawake wa Kiansari wanapenda wenyewe kujiburudisha kwa burudisho la halali, na haya yanaingia katika kutangaza jambo la ndoa. Mafulani kaolewa, umekwenda kwenye kidufu wenyewe, na kina mama anasema kulikuwa na kidufu. Anasema fahalla ba'athtum ma'aha, kwenye riwaya nyingine imekuja innal ansara qaumun fihim ghazal, lakini kipande hiki wanazuoni wa hadithi wanasema hakikuthibiti, ghairu mahfudha. Fahalla ba'athtum ma'aha, kwa nini msingemtumia yule man yaqulu, ambaye angekwenda kumwimbia akasema atainakum atainakum wahayuna nuhayikum, tumekujieni tumekujieni, tusalimieni tuwasalimie. Atainakum atainakum fahayuna nuhayikum walaula adh-dhahabu al-ahmar ma hallat bawadikum walaula al-habbatu samasnat adharikum. Ametaja al-Imam at-Tabarani katika mu'jamu wake na amesahihisha al-Allama al-Albani. Yani mfano wa maneno mtume anawafundisha, wakasema hata maneno haya, tumekujieni tumekujieni, tusalimieni tuwasalimie. Lau kama si dhahabu nyekundu wasingelipendeza mabinti wenu, lau kama si punje ya manjano kwa maana ngano wasingelinenepa vigori wenu. Nyimbo mubaha naimbiwa bibi harusi, furaha, wanaimba wanawake wakiwa wenyewe peke yao, sauti zao zisitoke zikawapata wanaume huko. Mashairi ambayo hayana matusi, shairi ya halali, sifia bibi harusi, Allah akupe baraka ewe bwana na bibi harusi na vitu kama hivyo. Sio tena mashairi ya matusi na kutukanana na vitu kama hivyo. Wenzako waolewa, huolewi kwani una ila moja wakojoa kitandani, vitu kama hivyo. Haya mambo hayafai. Au vijana wa kiume wakawa wanaimba tutaki wali, tutaka mke wetu. Haya si mambo yao, haya mambo ya kina mama ndio wanafanya vitu kama hivyo. Anasema aljariya alfatiya min an-nas, fatiya juwairia tasghiru ya jariya, binti vidogo hivi. Na tuliona juzi kwa maneno jaria lina maana zaidi ya tatu, zaidi ya mbili. Kusudiwa wanawake, kusudiwa kibinti kidogo, kukusudiwa mtumwa wa kike wa maana kijakazi na wengineo.